Bwana Madebe Lidai nadhani unamfahamu huyu mwamba alipata umaarufu sana kupitia series yake ama tamthilia yake ilikuwa inajulikana kama vile Maneno ya Kuambiwa. Bwana huyu ni Mswahili tu ana mifano yake ama mafumbo yake akikupatia lazima tu ukose jibu. Sasa leo bwana ameweza kutrend sana kwenye mtandao wa Instagram pale baada ya yeye kumuongelea mambo fulani Chanuo, na Chanuo hatimaye akaweza kumjibu yeye. Chanuo nadhani unafahamu, alikuwa ni mke wa Madebe, aliweza kupata naye watoto wawili na sasa hivi wakaja wakaachana kutokana na sababu zisizoeleweka wakaweza kuachana. Lakini kwa Madebe bwana, Madebe ni kama vile bado alikuwa anampenda huyu mzazi mwenzake ama huyu mpenzi wake Chanuo, kwa sababu toka waachane basi Madebe amekuwa hajapona kabisa, kidonda cha mapenzi kinazidi kumuumiza, na kila siku anamposti Chanuo kwenye page yake ya Instagram na kwenye page yake ya Facebook. Bwana, nitakuwa nakudondoshea uhondo wote kamili kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Cha msingi tu ni wewe uzidi kusubscribe, like, share, pia comment, alafu pia usahau kulike hapa kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Bwana, tusipoteze muda, twende kwenye uhondo wenyewe. Ni kwamba huyu Madebe walifunga ndoa halali kabisa. Hatimaye wakaja wakapata watoto wawili alafu wakaachana. Sasa kuna baadhi ya picha ambazo zina trend hapa, zinaonyesha kuwa Madebe kipindi kile yupo na Chanuo. Chanuo alikuwa ni kama kazeeka hivi, sababu hata picha zake alikuwa anakaa kama mganga mganga, hana mvuto wote, hana mvutio wote. Lakini sasa hivi tokea apate huyu mume wake mpya, Chanuo ameanza kupendeza, ameanza kung'ara, sura imerudi vizuri, ameanza kuwa na mwili wowo inaonekana. Sasa jambo hili kidogo ni kama linamkera Madebe, kwa akiangalia picha sasa hivi mke wake wa zamani ametulizwa na mwamba fulani pale, alafu amenawiri nawiri kidogo, moyo huo unamuuma huyu Madebe Lidai, kiasi cha kwamba bwana Madebe sasa hivi ukiingia kwenye page yake ya Instagram ama page yake ya Facebook, kila siku anaposti picha ya Chanuo, anasema oe, mapenzi ni fumbo. Leo anakaa na posti, oh, nilimfundisha kila kitu, baada ya kujua akanikimbia. Kesho kutwa ukiingia ameposti tena, oh, wanawake ni kama nyoko, siwaamini. Yani Madebe siku hizi page nzima amejaza picha za Chanuo kila siku, mpaka watu wanauliza, e bwana, kwani Madebe siku hizi hana content? Content zake zile alizokuwa akiziweka movie zake kalikali, kwani siku hizi haposti? Ukiingia tu napata ni picha za Chanuo. Chanuo mtazamaji tunamzungumzia hapa alikuwa ni mke wa Madebe Lidai. Unajua kuna mashabiki wangu wapya nitakuwa nauliza Chanuo ni nani tena, Chanuo yupi? Alikuwa ni mke wa huyu Madebe, lakini mwisho wa siku akaja akaachana, alafu Chanuo akaweza kuolewa na mwanaume mwingine ambaye sasa hivi amemweka vizuri tu, anapendeza. Bwana Madebe sasa hivi anaona gere, anamtamani Chanuo yule aliyemkuwa mke wake aweze kurudi, lakini ndio hivyo unaambiwa kiendacho kwa mganga hakiwezi kurudi. Lakini wahuni kuna tetesi wananiambia kwamba unajua ukishazaa na mtu lazima kiporo utakuwa unapasha pale. Lakini inaweza kuwa unapasha, lakini sio kwa wote mtazamaji, sio kwa wote. Sasa Madebe ni kama hivi bado ana miss huyu mpenzi wake wa zamani ambaye anajulikana kama vile Chanuo. Kwa wazungu wanasema kwamba itakuwa Madebe Lidai bado haja move on, ama itakuwa bado hajasonga kimapenzi, baada hajasonga kutokana na jeraha lake la mapenzi baada yeye kuachwa ama kuachana na huyu mke wake. Sasa bwana Madebe kila siku yeye anaposti hizi picha, anaposti hizi picha. Chanuo hazungumzi lolote, anaona tu vile anapitia page pale. Madebe yeye anapost kila siku, mpaka ukiingia kwenye page ya, ingia tu kwenye page ya Madebe ya Facebook, utaenda kuona comments ambazo watu wanamwandikia, anamwambia bwana wewe, kwani huna mpenzi mwingine ama huyo ndo alikuwa ni mpenzi wako wa kwanza? Kwani wanawake wameisha? Mbona kila siku unampost Chanuo, nini mbaya na wewe? Ukiingia kwenye page yake utapata comment ziko aina hiyo mtazamaji. Sasa bwana Unajua kama unamchokoza mtu mtazamaji, ukimchokoza mara ya kwanza akanyamaza, mara ya pili akanyamaza, ya tatu, ya nne, ya tano, ya 10, ya 11, mpaka imefikia mara 20 sasa unamchokoza, bwana, yule mtu atakasirika na ataamua kutoa yake ya moyoni, na ambayo atakuwa ni mazuri ama atakuwa ni mabaya pale ambapo watu watayapokea. Sasa bwana Chanuo akaona bwana huyu Madebe kila siku ananizungumzia mimi, kila siku ananizungumzia mimi. Sasa na leo acha pia mimi nizungumze mambo yake. E bwana, alichokizungumza Chanuo bwana, kwa kweli inasikitisha sana. Sijui kama ameweza kutudanganya Chanuo ama atakuwa ameongea ukweli. Ila kama atakuwa ameongea ukweli basi itakuwa Madebe Lidai ni mtu wa hovyo kabisa. Sababu Chanuo baada ya kufanya interview akaweza kusema kwamba yeye alichoka na kero za Madebe, sababu kama hapo mwanzo nimeweza kuambia sababu iliyofanya waweze kutengana haijaeleweka mpaka sasa ama haijabainika mpaka sasa, lakini kupitia Chanuo ameweza kutueleza na kutuambia kwamba tayari Madebe Lidai alivyokuwa hali yake ilikuwa sio nzuri, sababu amesema kwamba kumbe Madebe Lidai alikuwa ana tabia ya kunya mwenyewe tu. Anachafua mashuka. Sasa mtazamaji, ingekuwa mtoto hivi tungeelewa, sababu mtoto kuna ile tabia anakojoa kitandani, alafu kuna muda anaweza akapitiliwa akakunya kabisa pale kwenye kitanda. Lakini sasa Madebe Lidai huyu ana tabia fulani. Madebe Lidai ana tabia fulani ya kujikunyia kitandani. E bwana, sio maneno yangu mimi, bali ni maneno ya Chanuo huyu ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Aliweza kuzungumza na kusema kwamba Madebe ana tabia ya kujikunyia kitandani, na hii tabia ndio ilimfanya Chanuo aweze kuachana na huyu mpenzi wake ambaye ni Madebe Lidai. Anasema tabia hii ilifikia mwisho, amekerwa na tabia hii, kila siku anazidi kufua mashuka ya mavi tu. Sijui kwa nini alikuwa hapendi kuvaa pampers huyu Madebe. Lakini Chanuo anasema hii tabia iliweza kumkera sana, ikabidi aweze kuachana, sababu jitu lizima lakini lina tabia kujikunyia. Unajua mtazamaji, hata mtoto mwenyewe huwa hajikunyii bali huwa anakojoa, lakini kwa Madebe yeye ilikuwa ni too much bana, mpaka anajikunyia kabisa. Chanuo ikabidi aweze kumsepa. E bwana, ndio hivyo tu. Chanuo ameweza kumharibia Madebe Lidai. Kama itakuwa ni ukweli basi Madebe itakuwa ni mzee wa hovyo. Sasa hivi amekaa kimya baada ukweli wake kujulikana. Sasa hivi Madebe ameweza kukaa kimya, haongei chochote. Ukipitia kwenye mtandao wake wa Instagram na Facebook page zake zile, anaposti tu kazi zake. Sasa hivi nadhani ameweza kupata dawa ile ambayo alikuwa anaihitaji. E bwana, azidi kusubscribe, nitazidi kuletea habari zinginezo. Pia huyu Chanuo, mtazamaji usisahau, aliweza kuvujisha connection yake ambayo kidogo ilikuwa sio nzuri. E bwana, nitakuwa na kujulisha mengi tu, zidi kuwa nami.